Naam, shukran sana Swale, ukiwa kwenye studio hapa katika soko hili la Gikomba. Mambo ambayo yanaendelea kufanyika hapa ni wachuuzi ambao walipoteza mali yao kwa kuteketea katika moto huo Alhamisi juma lililopita. Wanaendelea kusanya kusanya yale ambayo wanaweza, na ni swala ambalo ama ni moto ambao uliwaka kwa kiasi kikubwa na kuteketeza mali ya mamilioni ya pesa, ikizingatiwa kwamba kama unavyoona hapa katika eneo hili bado kuna moshi ambao unafuka kutoka katika eneo hili. Hizi ni siku 4 baada ya moto huo kuzuka na kuweza kuzimwa baadaye, ili swala zima la kuweza kuopoa mali yao iweze kufanyika. Watu bado ni wengi katika eneo hili, wamefika hapa kuweza kukadiria hasara ambao waliweza kupata katika moto huo uliozuka siku ya Alhamisi. Na kwa sasa ni ujenzi wa hapa na pale umeanza, wana chimba mashimo ya kuweka vizingiti ambavyo vitaweza kushikilia mali yao katika iwapo wataweza kufanya ujenzi huo kwa mara nyingine. Na sasa tulikuwa tunazungumza na baadhi yao ili waweze kutueleza tu ni hasara ya kiasi gani ambayo waliweza kupata katika moto uliowaka na kusababisha vifo vya watu 16, na vile vile kabisa watakuwa wanatueleza hatma yao ni ipi kuambatana na swala zima la ujenzi wa, nasema kwamba waweze kusonga mbali na mto Nairobi ambao unapita hapa tu karibu. Na sasa nitajumuika na mmoja wa wachuuzi katika eneo hili. Kwanza kabisa utaanza na majina yako, alafu tuambie unafanya kazi hapa miaka ngapi?
Kwa majina ni Paul Nyongesa. Nimeanza kazi hapa 1999.
Na ulikadiria hasara ya kama pesa ngapi hivi katika moto uliowaka?
Milioni 2. Milioni 2. Na
Wito wako kwa serikali labda ni
tusaidie. Papa kila kitu. Hasa kama sasa tunalala.